Mtazamaji, unayemuona ni Bi Mwamvua Abasi ambaye anaishi katika mtaa wa Mtakuja, kata ya Malolo, mkoani Tabora. Unavyomuona unaweza dhani ni mama mjamzito, lakini sio hivyo, bali tumbo lake limevimba na kumfanya afya yake kudhoofika na wakati mwingine kupumua kwa shida sana. Nimemtembelea sehemu ambayo anafanya biashara yake ya genge. Anaeleza namna ambavyo tatizo lake lilivyoanza.
Tatizo langu hili limeanzia nilibeba ujauzito. Baada ya ujauzito huo tumbo likawa linakuwa haraka haraka kuliko mtoto. Ilipofika miezi 6 nikapelekwa hospitali Kitete, nikachukuliwa vipimo, ikabidi waitoe. Wakasema tunusulishe mama.
Wakaitoa ujauzito.
Wakatoa. Kabla hapo ujue nilienda hospitali ndogo kwenda kupima, kaonekana na ini. Ini limefeli, limejaa maji. Kwa hiyo nilivyoenda na vile vipimo kule Kitete moja kwa moja, na kweli kuangalia tumbo likawa kubwa sana, pressure ikawa inapanda mara kwa mara. Ikabidi madokta waseme tunusulishe hiki kimoja, ikabidi watoe mimba ile. Nikakaa wiki 2 nikawa nimerudi. Ndio ikawa chanzo pale pale ya magonjwa. Nilipofika nyumbani tena ndo yakaendelea tena, tumbo ndo limejaa. Kwenda hospitali tena kupima, wakasema ini limejaa maji, limesinyaa, limekosa nguvu. Kwa hiyo matibabu sijapata mpaka leo, sina hela.
Ulishawahi kujaribu labda ndugu kuchangia na ikawaje mpaka sasa hivi?
Wenyewe walivyonichangia tu kunipeleka kwenda wajue chanzo, wakanipeleka kule, wakanichangia ile hela ya nani ya vipimo. Ndio kutokea hilo shida, lakini mpaka leo hamna matibabu yote sijapata. Kwa kweli maisha magumu. Nilikuwa na mtoto yuko form 2, sasa ndio ibidi stop kwenda shule. Ananifuatia biashara huko ndani huko wapi Kiplefti, ndio nakuja kufungua hapa gengeni. Sasa hivi kama vile ana wiki 3 haendi shule, toka tu hali ilivyobadilika mimi kweli moja kwa moja, kwa sababu siwezi kutembea kwenda sehemu za mbali. Nikitembea hapa na hapa nachoka. Kwanza hata pumzi zinafanya nini? Zinaziba. Mtoto wangu haendi shule kwa ajili ya kunihudumia mimi.
Na vipi kuhusu baba wa mtoto wako?
Alishakimbia, alishaondoka. Alivyoona tu vile matatizo akawa kashaondoka. Baba wa mtoto baada alivyoniona mimi nimeshakuwa na hilo tatizo, nilivyotoka kule Kitete akawa kaondoka, nikawa nimebakia mimi. Nilikuwa nachukua mikopo ili ni na nini mahitaji yangu, lakini sasa hivi nimeshindwa. Wananchi baada ya kuwahadisia, kuambia mimi sasa hivi na hali mbaya, naumwa, sina msaada wowote. Nimeenda hospitali kule, nimeambiwa hela ya matibabu sina, nitaitoa wapi sasa? Nilikuwa nimekaa hapa hapa, ndio akalichukua akawapelekea viongozi. Naona sasa hivi hali inazidi tu. 0685878835. Jina linakuja Abasi Msangawale. Naombeni sana kwa maisha yangu.
Mama huyu anayeishi na mtoto wake ambaye anasoma kidato cha pili imemlazimu kusitisha masomo yake, ambapo kwa sasa anawajibika kwenda sokoni kila siku kununua mboga mboga ili mama yake auze gengeni hapo ili angalau apate pesa ya kujikimu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Idi Mwela, nasomea Kanyenye form 2. Mimi namsaidia mamangu kupata biashara kwa sababu hali yetu ngumu, mamangu anaumwa, hawezi kutembea, mpaka naacha kwenda shule kwa sababu namsaidia mama yangu kufuata biashara, nyanya, mboga mboga, kiplefti kwa miguu. Mimi shule natamani kusoma sana, kutokana na hali ya mama yangu siwezi. Naombeni msaada wenu ndugu zangu, kwa sababu mama yangu anaumwa. Naomba kwa aliyeguswa, naomba nisaidie.
Aidha, jirani yao pamoja na katibu wa jumuiya ya wazazi wameeleza hatua walizozichukua kumsaidia, ambapo wamesema msaada zaidi unahitajika kumnusuru mama huyu pamoja na mtoto wake aweze kurejea shuleni.
Kwa majina anaitwa Shabani Ramadhani Madereka, ni katibu kata Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi kata ya Malolo, lakini pia ni mjumbe wa serikali za mitaa mtaa wa Mtakuja, naishi hapa Malolo. Kwa kweli, kwa utambulisho huo, naomba nitambue kwamba huyu mama tunapenda kumuita kwa jina maarufu Bibi Chikunde. Bibi Chikunde changamoto alionayo kwa sasa ni mwaka wa 3. Lakini chanzo cha tatizo hili kama alivyoeleza, mlivyoweza kumhoji na sisi tunavyolitambua, alipata ujauzito. Ujauzito ule haukufika mahali popote, maradhi yakaanza pale. Kwenda hospitali ikaonekana amejaliwa na maji, wakanusuru mtoto kumtoa ili kumnusuru yeye mama. Lakini baada kutoka pale tatizo lile ndio likaendelea siku hadi siku. Hapa sasa ni mwaka wa 3. Lakini sisi kama wanajamii, baada ya kuona sasa imekuwa ni shida, hata maisha yake alipo anaishi kwa maisha ya mikopo. Mikopo hii ya kausha damu kwa kuweza kujinusuru, hata kula yake yeye na familia yake, anaishi yeye na katoto kake kwa kamoja ambako hata shule kanaelekea kufeli. Sasa sisi kama serikali, sisi kama chama, ni kama siku ya 3 tuliweza angalau kuweza kusamaliza na wananchi wetu ili tuweze kumsaidia angalau tutakachoweza kuwa tumejaliwa. Lakini hata mpaka sasa hivi hatujabahatisha chochote, kwa sababu ni michango iko mitaani, watu wanachangia. Lakini tatizo kubwa la huyu mama kwa kweli anastahili asaidiwe kulingana na changamoto alizonazo, na mpaka sasa hivi tumbo linazidi kujaa siku hadi siku. Matibabu yake mpaka sasa kwa mwezi anachoma sindano moja kwa shilingi 48,000. Kwa mwezi huu hajachoma. Maana yake baada ya kugundua kwamba matibabu yake ni 48,000 kwa mwezi, ikabidi ndio tuingie mitaani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukweli wanaotusikia, huyu mama anatakiwa asaidiwe kulingana na changamoto alizonazo. Huu sasa ni mwaka wa 3. Kula yake ni shida, maisha anayoishi nayo ni mikopo ya kausha damu mitaani, malazi aliyonayo ndo hayo, matibabu ni 48,000 kwa mwezi sindano moja. Kulingana na maisha yake ni shida. Kwa hiyo ana kila sababu ya kusaidiwa kulingana na matatizo alionayo. Na ndio maana sisi kama chama tuliliona hilo, tukashirikiana katibu kata wangu wa chama na wananchi wetu, tuko mitaani kwa kuangalia angalau kitakachopatikana. Lakini hata wadau wengine wa afya wanaotusikia, watakaye mgusa huyu mama anatakiwa asaidiwe kwa hali na mali kulingana na tatizo na changamoto alizonazo.
Kwa jina naitwa Pascal Ntabagi, ni jirani wa Mwamvua Abasi. Kwanza kabisa niende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo, lakini kubwa zaidi niende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwaoneni nyinyi mmefika katika maeneo yetu hapa. Dada yangu huyu anaumwa sana, ni muda wa miaka 3 na anaelekea mwaka wa 4, na shida yake anasumbuliwa na ini. Gharama za hospitali tumejitahidi kwa kila njia, zimeshindikana. Kama majirani tumejitahidi hata kuomba kwa ndugu na majamaa, hali imekuwa ni tete, gharama yake imekuwa ni kubwa sana. Hivyo basi tunamuomba, tuna imani rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama mwenye huruma, na imani kilio hichi naombeni mkifikishe ili aweze kutuona na aweze kutusaidia. Tunamjua mama mwenye huruma, ni mama ambaye anapenda watu. Tunaomba sana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kufika kwenu. Ujio wenu itaonyesha njia gani ya kumsaidia huyu mama.